Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala alihi wa ashabi ajmain. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Pia tunazitaka ziada rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla. Na si pia tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wasikilizaji, Waislamu na wasio Waislamu, bado tuko pale pale kwenye mada yetu, na faida ya kufunga inapatikana kwa yule mwenye alifunga akafunga ukweli wa kufunga kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kujua kama akijinyenyekeza na kujiweka sawa katika funga yake, basi atakumhitaji Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu naye. Mwenyezi Mungu ameshatuahidi kama mimi niko karibu na waja wangu wale wenye kunihitaji, mimi nitawasikiliza. Kwa wale waliokuwa karibu naye. Na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kinajikurubisha mtu na Mola wake kama vile kufunga. Ni kitu kikubwa kuliko vitu vyote. Katika kitu kinachomkurubisha mtu na Mola wake ni kufunga, kwa sababu funga inamuondoa mtu, inamkata mtu na matamanivu ya nafsi yake. Yaani mtu anazuia kila anachokipenda, anakiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kusubiri radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati unajiprive kwa ajili ya kitu na wewe unahitaji kitu kwa yule uliyejiprive kwa ajili yake, basi mtu huyo hawezi kuwa na sababu ya kutokusikiliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anapenda wakati tunajiziwia. Mtu una chakula chako unakiziwia, una maji katika nyumba unashindwa kunywa, una nguo zako nzuri unashindwa kwenda fasi, unakunywaga kachupa unaamua kuacha, unafanya nini? Una mwanamke unayempenda kabisa, unamtamani, lakini huwezi kumwingilia. Kila kitu unajiziwia ambacho nafsi inataka, lakini uko nazitafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akatuambia sisi Waislamu, fungeni kama walivyofunga watu wa kabla yenu, nanyi mtapata ucha Mungu. Mifano anatupa kwa watu waliokuwa kabla yetu. Tukiendelea na andiko la Isaya sura ya 58 aya ya 58 au sura ya 58 verse yake ya 10, tukiendelea basi hiyo inatusaidia kuweza kufika kwenye lengo insha Allah. Tuendelee, anasemaje Nabii Isaya? Anasema nini? Ukienda katika mstari wa 10 anasema kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kumshibisha nafsi yako aliyeteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama vile adhuhuri. Yani wewe ukifanya wema huyo, Mwenyezi Mungu anakufungulia nuru. Unakuwa ni, yani mtu akikuangalia tu anaona tu sura huyu ni mcha Mungu. Kuna mtu unaweza ukapita tu, baba ni mpole, haujaongeaga naye, hakujui, hajui unakoishi, hajui jamaa zako, lakini kukuangalia tu nafsi yako Mwenyezi Mungu alivyokuruzuku na ucha Mungu ule ambao ulipata baada ya Ramadhani, watu wanasema tembea yako tu, mtu anasema mzee anakuaga mpole, lakini anajitahidi kabisa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ukiwa jambazi hata unapita kwa mwendo wako tu na hali yako ya kuangalia, watu wanasema huyu jamaa bala sana. Tunaendelea mstari wa 11 anasema naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa, na utakuwa kama bustani iliyojaa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayakauki. Yaani unakuta kama Mwenyezi Mungu anakufanyia fadhila ambazo wewe hukutegemea. Kisha anasema na watu wako wataujenga mahali palipokuwa ukiwa na nuru na kuinua misingi ya vizazi vyako na kuijalia familia yako kwa ujumla ili kwamba ufaulu. Kwa hiyo ndugu zangu wasiokuwa Waislamu na Waislamu pia, hapa nakwambia Mwenyezi Mungu atakurahisishia, atakulinda, atakuelekeza na familia yako itanusurika kupita wewe. Familia yako itapona kupitia wewe. Ndio pale niliposema mwanzo kwamba mcha Mungu mmoja anaweza akanyenyekea kwa Mola wake, akaiombea mji, akaombea taifa, akaombea nchi, akaiombea dunia, ikanusurika kupitia yeye. Ndio maana walikuwepo mitume na manabii. Mtu ni mmoja, lakini anaomba kwa ajili ya umma na Mwenyezi Mungu anasikia. Analilia jamii, Mwenyezi Mungu anamuelewa. Anafanya kila la kheri na Mwenyezi Mungu kupitia kheri yake inasaidia waliokuwa nyuma yake. Na wewe ndugu yangu Muislamu na sio kwa Muislamu, nchi yetu ya Kongo imefika pabaya. Nchi yetu ya Kongo ina mitihani. Nchi yetu ya Kongo ina matatizo. Nchi yetu ya Kongo haishi shida. Lakini ikiwa tutapata mmoja katika sisi, wawili watatu katika sisi waliofunga ukweli wa kufunga bila nongwa, bila wasiwasi, bila kuwa na shida, wakaelekea kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ameshaahidi kama tukimuita ataitika na yuko karibu na sisi tunapomlilia. Tunafungaje ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu?
Tunafanyaje ili kukubaliwa dua zetu na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anangoja tu ucha Mungu wetu na atatukabidhi pale ambapo tutajikurubisha kwake. Kwa hiyo andiko hili liko wazi kabisa kutoa faida kubwa inayopatikana kwa wale wenye kufunga. Anasema funga yangu niliyowachagulia nyinyi ni kutoa kwanza mila, kuweza kufunga vitendo vya uovu, kuweza kuwalishiza watu chakula, kuweza kuwavika wenye kuwa uchi, kuweza kuwa na kauli nzuri katika kuongea na watu, kuweza kuwaita waliosukumwa nje, kutupwa nje nyumbani kwako. Haya ni katika taratibu zinazopatikana kwa yule aliyefunga kuyatekeleza. Sasa unapoyatekeleza haya ndiyo yanakusaidia. Ndio maana katika Uislamu waliweka kitu kinaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ni matoleo ambayo mtu unatoa kuwasaidia wale wasiojiweza, ili siku ya sikukuu inapofika ya Idi hawa watu nao washerekee. Tunaambiwa katika Uislamu tuwatafute wale mayatima ambao walifiliwa na wazazi wao, kwa sababu aliyefiliwa na mama huyu sio yatima. Katika Uislamu unatufunza aliyefiliwa na mama peke yake, baba yuko, huyo sio yatima. Lakini aliyefiliwa na baba, mama yuko, huyo ndiye yatima, kwa sababu baba ndiye mtafutaji, baba ndiye analeta, baba ndiye anafanya hiki na kile, mama ni malezi ndio anayapeleka. Sasa hawezi kuyalea kitu bila kuwa na nguvu za kulea, na nguvu za kulea zinatoka kwa nani? Zinatoka kwa baba. Licha ya kuwa anatafuta, lakini mahitaji makubwa yanakuwa. Mama anaweza katafuta riziki, anaweza kasaidia kununua chumvi, petroli, nini, lakini ikiwa hali ya masomo, ikiwa hali ya magonjwa, ikiwa hali ya kuvika, haya yanamhusu nani? Baba. Ikiwa kulipa kodi ya nyumba, mambo kama hayo, kama wewe kweli ni mpangaji. Kwa hiyo yatima ni aliyefiliwa na baba. Kwa hiyo Uislamu ukaturuhusu katika Ramadhani, katika funga, wakati wa kufikia kufungua, wakati wa sherehe, tujitahidi kuangalia wale mayatima waliofiliwa na wazazi wao. Hebu nauzia watoto wako nguo nne, hebu weka mbili za razavu, kama mtoto wa jirani yuko pale baba yatima, hebu mgawie moja. Akifurahi tu yule mtoto yatima siku ya Idi, akikosa kukumbuka baba yake siku ya Idi, basi wallahi wa billahi wa tallahi, na kuwa pia ndugu yangu Muislamu na sio kwa Muislamu, siku hiyo nuru itapambazuka kwako, na kile utakalomwomba Mwenyezi Mungu atalijibu kwa furaha ya yatima kuweza kufurahi. Basi ndugu zangu, Ramadhani imetufikia, alhamdulillah. Tumefunga waliokuwa wengi, alhamdulillah. Tumesali waliokuwa wengi, alhamdulillah. Lakini tusisahau kutenda wema unayohitajika kutenda ndani ya Ramadhani ili kuweza kuzisukuma saumu zetu, na kinachokuja kusafisha saumu zetu ni zakatul fitri. Leo ukizunguka katika misikiti yote ulimwenguni, taarifa za vile vinavyohitajika kutoa, kiwango kinachohitajika kutoa pia kimeandaliwa, kiko hapo. Kwa hiyo hiyo ndio faida inapatikana katika kufunga ndani ya kitabu cha Biblia. Kumbe funga ilikuwa ipo, na waliofunga walifunga, na waliotekeleza haya walikubaliwa maombi na dua zao walizoziomba Mwenyezi Mungu. Leo wallahi, mtu kwaliko kuomba dua anamtegemea kuombewa na mtu mwingine, wakati wewe upo. Na jambo hili napenda kulikumbusha kwa wasikilizaji wakiwa Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Mtu ana matatizo anaenda kwa shekhe, shekhe niombee dua, mi shida zangu hazinini hivi na hivi. Shekhe unayemwendea kuombee dua, unajua yeye ana impact gani na Mwenyezi Mungu? Unajua ni mangapi aliyofanya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ya kumfurahisha, ili amwambie Mwenyezi Mungu shida yako itekelezwe. Au mtu anatoka anaenda kwa pasta, pasta, mimi na shida, nina magonjwa yasiyopona, sijui haya na haya, nakuja pasta niombee. Unajua pasta alilala na hali gani? Unajua pasta iko na impact gani na Mwenyezi Mungu? Nini anaweza kukusaidia ambacho Mwenyezi Mungu hajataka, ama ana lugha gani ya kumwambia Mungu akamwamrisha na akaweza kulifanya ili aweze kukutekelezea mambo yako? Kumbe wewe uliyefanya makosa yako, wewe unayejua kinachokusumbua, wewe unayejua matatizo yako, basi wewe jipinde kwa Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu, yuko pale kwa kutusikiliza.